Forgiveness. So forgiveness here is offering forgiveness to those who have wronged you is a powerful act of giving. Offering forgiveness to those who have wronged you is a powerful act of giving. Amen. Wakati mtu amekukosea, Bwana Yesu asifiwe, na kwamba unahisi kwamba huyu mtu amekukosea kabisa, I think the best thing ni kumsamea.
Amen.
Haijalishi lile kosa amekukosea ni kosa la aina gani. Linaweza kuwa na usahau. Unapofanya hivyo umetoa. It is also an act of giving. You have forgiven someone who wronged you. You have given unto the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tuweze kuwa watu wa kusamehe kupitia hiyo njia, pia tunaweza kuwa tumeweza kutoa kwa Mungu. So the other one, napomalizia hizi types of giving, alafu tuweze kusoma maandiko. Hospitality. Hospitality. Hospitality ni nini? Sio hospitali ambayo mahali mtu anaenda kutibiwa chikungunya, sio hiyo. What is hospitality? What is hospitality? Hospitality ni nini? Ile generosity. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. So kama unakaribisha watu kwa roho ya ukarimu, hospitality or showing kindness and generosity to guests. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayekuja, hata mtu ambaye kwamba hujai muona na amekuja anataka msaada kwako, yule pia ni kama mgeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So if you're showing that person generous or you're showing him or her kindness and a generosity, then it means this one is also an act of giving. It is giving and hospitality. So when you show kindness and generosity to guests and also strangers, is also an aspect of biblical giving. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nataka tuweze kusoma maandiko tunapoenda kuangalia kuhusu utoaji. So the first scripture that we're going to read is the book of 2 Corinthians chapter 9. Niweze kusoma yangu ya Kiingereza. 2 Corinthians chapter 6 from verse I mean chapter 9 from verse 6 to 11. So the Bible says from verse 6 that remember that the person who sows few seeds will have a small crop. The one who sows many seeds will have a large crop. Verse 7, you should each give then as you have decided, not with regret or out of a sense of duty, for God loves the one who gives gladly. Verse 8, and God is able to give you more than you need, so that you will always have all you need for yourselves and more than enough for every good cause. Verse 9, as the scripture says, he gives generously to the needy, his kindness lasts forever. Kiswahili, tafadhali kama unaweza kufika.
Katika tafsiri ya Kiswahili na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeyote atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Amen. Yes. Amen.
9. Ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. 10.
Tisa tu, yeah, okay. Yeah. Malizia tu hapo 10.
Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
Una si ndio? You will reap what you sow. Utavuna ulichofanya nini? Ulichopanda. That it suggests that those who give generously will reap generously. Ukipanda kwa ukarimu utavuna nini? Kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So it also assures that God will provide for those who give, enabling them to be generous in every situation. Inamaanisha kwamba our God is the provider. Yeye ndo mpeanaji wa kila kitu. Na anasema kwamba atapeana vitu kwa wale watu wote waliotoa. So for those who give, God will provide to them. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So.
We are also told that he will also enable them to be generous in every situation. Atakufanya uwe mkarimu katika kila hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kumekuja mgeni, mtu yeyote ambaye kwamba tunaona kwamba kuna mahitaji, utakuwa na roho ya ukarimu kuweza kumsaidia kila wakati kulingana na vile Mungu anavyotuamuru tuweze kufanya. Wewe tusome pia the book of Proverbs chapter 11 verse 25 only because of time. The book of Proverbs chapter 28 then verse Proverbs, sorry, Proverbs 11:25. Proverbs 11:25. Kama umefika unaweza kutusomea Proverbs 11. Nitarudia. Be generous and you'll be prosperous. Help others and you will be helped. Kiswahili.
Itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Nitarudia, nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe.
Amen. So a generous person will prosper others. Yule ambaye kwamba yuko tayari kusaidia wengine, pia yeye ataweza kusaidiwa. So nikimalizia the book of Proverbs chapter 28 verse 27. Ili andiko bado ni refu, but because of time wacha niweze kumalizia hapo, na kama utaweza kuwa na swali labda tukaweze kufanya hivyo. So Proverbs 28:27 inatueleza kwamba he who gives to the poor will lack nothing, but he who closes his eyes to them receives many curses. He who gives to the poor will lack nothing, but he who closes his eyes to them receives many curses. Amen.
Kwa Kiswahili nasema hivi, mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu, bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mafundisho ya leo ameweza kutuelezea kuhusu utoaji, na nimeweza kuzungumza kuhusu aina nyingi za utoaji ambazo kwamba zingine siweza kumaliza because of time, lakini leo tuko katika hii ya utoaji inaitwa financial giving, giving finance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tuweze kufanya ile ama yale mambo ambayo kwamba tuweze kukubaliana kama kanisa. So if you want to receive blessings, let us give financially. Na kwa kufanya hivyo Mungu atakubariki. Maandiko yamesema kwamba atatubariki, ya kwamba kile kipimo anaenda kupima utajaliziwa hata kutashindiliwa. Hizi ni baraka ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki nazo. Kwa yule yote ambaye kwamba ataweza kusikia maandiko haya na kufanya kulingana na vile maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda kuna swali, nipate tu swali moja ama maswali mawili tunapoenda kuhitimisha. Kuna swali labda? Any question kuhusu utoaji? Tuna watumishi wa Mungu hapa waweze kutujibu vizuri. Swali lolote labda kuhusu utoaji? Kuna mtu anaweza kuwa na swali? Kuna swali?